Hebu turudi nyuma zaidi, sijui ni mwaka gani, lakini walau tushirikishe mwaka ule ambao Mungu alimbariki mama yako mzazi pamoja na baba yako na wewe ukafika hapa duniani, tuweze kufahamu mwaka gani ulizaliwa, lakini baada ya hapo tujue pia hatua ambazo ulipita na malezi ambayo alikupa wazazi hata ukawa mkubwa.
Asante. Nilizaliwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1980 katika kijiji cha Kirongo Juu, wilaya ya Rombo, na nimetoka kwenye familia ya watoto 8. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, baba alitangulia mwaka 2018 na mama alitangulia mwaka jana mwezi wa pili 2021.
Pole sana.
Kwa hiyo tupo watoto 8, wavulana 5 na wasichana 3 wa mwisho, na mimi nikiwa ni katikati wa 4.
Pole sana.
Kwa hiyo katika kukua nilisoma mpaka darasa la 3 katika shule ya msingi Kirongo Juu, na baadaye nikachukuliwa na mjomba marehemu Patrice Oiso ambaye nilikaa naye kwa takribani ya miaka 18. Na nilihama kutoka Rombo kwenda Moshi mjini, nikasoma shule ya msingi Muungano kutoka darasa la 4 mpaka darasa la 7. Lakini wakati mjomba amenihamisha alikosa uhamisho. Kwa hiyo kuna mwanafunzi alihama pale shuleni aliyekuwa akitumia neno Naftali Ramadhani. Kwa hiyo nilisoma na jina hilo mpaka darasa la 7.
Kwa hiyo unaitwa Naftali Ramadhani.
Kwa shule ya msingi mpaka darasa la 7.
Ndio.
Na basi baada ya darasa la 7 nilikuwa nakaa na mjomba, then nikaanza form 1 shule ya Majengo Sekondari iliyokuwa inasimamiwa na Christian Brothers kutoka mwaka wa 98 mpaka 2001 ndipo nilipomaliza form 4, na kuanzia mwaka wa 2002 na 3 nilijiunga na shule ya Umbwe Sekondari Kibosho kwa masomo ya form 5 na 6 na nikahitimu 2004.
Ndio.
Wakati na hitimu form 6, mambo ya imani kwa kweli au ya wito hayakuwepo kabisa kwenye akili yangu kwa sababu ya nature ya maisha. Kwa mjomba nilikokaa walikuwa na wafanya biashara, kwa hiyo walikuwa na supermarket na shughuli nyingine za madukani. Kwa hiyo nikitoka shuleni naweka begi, unaingia dukani, unaendelea na shughuli. Kwa hiyo maisha yamekuwa hivyo. Kwa hiyo mambo ya wito hayakuwepo akilini mwangu. Naenda tu kanisani, nilikuwa nasali parokia ya Mbokomu na Kristo Mfalme, jimbo la Moshi. Na wakati nikiwa form 5 na 6 shule ya Umbwe, nilipata mwamko tofauti kidogo sana. Ingawa ni shule ambayo miaka ya nyuma ilikuwa inaongozwa na Spiritans, then ikapelekwa kwa serikali. Wana mifumo ya imani, dini mbalimbali, hasa mambo ya kusali yalinivutia sana. Na ni kipindi hicho nikawa katibu wa TYCS pale Umbwe, na baadaye nikachaguliwa kiongozi wa TYCS jimbo la Moshi. Kwa nikawa kiongozi kwa mwaka mmoja. Kipindi hicho kiliniamsha sana kwenye mambo ya wito, kwanza kujifunza kuhubiri na kuaje. Wakati mwingine kwa sababu kama tulikuwa ni viongozi wa jimbo, kwa tunaenda kwenye mashule kutoa semina mambo ya TYCS, kuorganize vitu kama kipaimara, komnyo katika jimbo na vyuo, tulikuwa tunafanya hayo. Kwa hiyo yalinipa mwamko na nilienda shule nyingi sana. Hata wakati mwingine wakati wa wiki katikati, Ijumaa naenda shule hii, naenda shule hii kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya imani. Na basi baada, wakati tunahitimu alipita mkurugenzi wetu wa miito kipindi hicho, anaitwa Father Gregory Olomi, Padre Gregory Olomi, alikuja kuadhimisha ibada.
Ndio.
Na baada ya hapo nikamwomba namba ya simu, akanipa, nikawaandikia Passionist na Spiritans, wote wakanijibu. Lakini mwisho wa siku baada ya form 6 nikajiunga na Wapassionist.
Wapassionist. Kabla tujaingia na kuona namna ambayo umejiunga na Wapassionist, kuna vitu umeviongea hapa. Moja ni kwamba huku chini hakukuwa na msingi wowote wa masuala ya kiimani wakati unaelekea kufika form 5 na 6. Lakini je, ningependa kufahamu kuhusiana na masakramenti ya kanisa, ni kipindi gani ambacho pengine uliyapata hayo hata kuimarika kidogo?
Sakramenti ya komunyo ya kwanza nilipata mwaka wa 95 Na 96 nikiwa nakaa na mjomba, na wakati huo tukiwa tunaenda kwenye jumuiya nilikuwa nafundisha watoto. Kwa hiyo wakati wamekuja jumuiya wakubwa, wale watoto nilikuwa nakaa nao, naanza kuwafundisha kusali rozari, vitu vikidogo, kufanya ishara ya msalaba na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kujenga interest namna hiyo. Wakati mwingine nikienda kwenye jumuiya napewa kusoma neno, injili ya siku hiyo kwenye jumuiya na kutafakari.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yakaanza hivyo.
Yakaanza namna hiyo. Na katika ulikuwa unazungumzia kuhusiana na imani ambayo ulikuta pale Umbwe, namna ambavyo wanaendesha masuala ya kiimani, dini mbalimbali, na wewe ukapewa jukumu la kuwa kiongozi mkubwa kidogo ndani ya jimbo kwa upande wa vijana. YSS hawa nafahamu ni Young Catholic, wanaitwa Young Catholic Students.
Students, yeah.
Yes, pengine kwa upande wako namna ambavyo ulikuwa unafanya ile kazi, uliwezaje kujigawa na masomo hasa maana
Yeah, kwa kweli kwa sehemu kubwa masuala ya kubalance niliweza, na wakati mwingine nilitumia muda mwingi sana kwenye masuala ya kiimani. Kwa mfano siku kama umetoka Ijumaa, umeenda shule za wilaya Rombo au Vunjo, unakuta siku nzima imeisha.
Ndio.
Kwa maisha yalikuwa hivyo, lakini kwa sababu ilikuwa boarding, nikirudi naanza kusoma na kufanya recap ya yale masomo ambayo sikuweza kuyafuatilia. Lakini kwa sababu kulikuwa na Waluteri, Waanglikana, kwa hiyo kulikuwa na kutembeleana, challenge hizo, shule za jirani kama Mlama, Lyamungo, Weruweru, tulienda huko Machame Girls. Kwa mambo ya YSS kwa kweli yalikuwa yanatupa mwamko wa namna fulani ambayo hatukuwa tumegundua kila kitu, lakini unasikia ile passion ya kwenda kuwasaidia wengine waweze kujua imani, waweze kujua Ukatoliki, tuweze kuhubiri. Kwa wakati mwingine tulikuwa na wageni wa Luteri na wakati mwingine tunaenda kwao zile graduation za TYSS, wakati mwingine kulikuwa na makongamano yanayokuja. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilitusaidia kwenye kukuza imani na kuleta ule mwamko katika imani na kumtafuta Mungu.
Na sasa unaingia shirikani, ukachagua kuingia shirika la Wapasionisti.
Yeah.
Na hebu tuambie, wakati unaingia shirikani ulipopokelewa, pengine ulikaa miaka mingapi katika hatua mbalimbali?
Siku ya kwanza nilikutana na mlezi wangu anaitwa Padri Priscus Masawe, mkurugenzi wa mito, ndiye aliyenipokea kwa mara ya kwanza. Na tulivyoanza tulikuwa 12, lakini mwisho wa siku tulipopadrishwa tulikuwa watatu. Na kwa kawaida tulikuwa na mwaka wa kwanza wa malezi. Kwa hiyo na kama mwaka mzima ambao tunafundishwa kuhusu karama ya shirika, maisha ya kitawa na kitu cha namna hiyo.
Wapi hiyo wanafanya?
Tulikuwa ni Dodoma, na basi tulikaa kwa mwaka mzima katika kujifunza karama ya shirika, wito, shughuli, kusali na vitu vya namna hiyo. Na mwaka huo ulikuwa ni 2004, 2005. Then 2005 mwezi wa 8 tukajiunga na masomo ya filosofi Arusha, na tulikaa Arusha mwaka mmoja. Baada ya mwaka wa kwanza wa filosofi tulihamishwa kutoka Arusha tukaenda Morogoro. Kwa tukahamia, kipindi hicho kilikuwa inaitwa The Salvatorian Institute of Philosophy and Theology, sasa hivi inaitwa Jordan University.
Jordan University.
Kwa tulikaa pale kwa miaka mitatu na tulikaa kwenye shirika la Precious Blood ambao walitupokea vizuri, tukakaa kama ndugu, tukajifunza pia karama yao, na kwa namna hiyo kwa tukamaliza philosophy 2009, na baada ya kugraduate degree ya philosophy tukaenda Nairobi. Kuna stage inaitwa ya novitiate, novisiati, ambayo mnaingizwa kwenye shirika kuwa wanashirika, kuanza kuwa wana watawa wa shirika.
Ndio, ndio. Watawa wa shirika.
Na wakati tulivyoenda novisiati ilikuwa ni Kenya, eneo moja linaloitwa Sotik, kijiji kinachoitwa Kimase.
Ndio.
Kwa tulikaa kule kwa mwaka mmoja kuingia ndani kujifunza maisha ya shirika, na mwaka 2009 tuliweka nadhiri za kwanza kama Passionist na tukapokelewa. Na baada ya kuweka nadhiri tukaanza masomo ya theology Nairobi, chuo cha Tangaza College, na tulikuwa tunakaa Lang'ata, nyumba yetu ya Kisima. Kwa hiyo tukaanza theology kwa miaka 4 na tukamaliza 2013 mwishoni.
Januari ndo aligraduate, na baada ya kumaliza theology tulienda likizo kidogo mwezi mmoja, na baadaye tunaenda kwenye mwaka wa pastro, mwaka wa kichungaji, na nilifanya sehemu mbili. Nilifanya parokia ya Itololo, jimbo la Kondoa, kwa miezi 4, na nilifurahia ule utume. Kipindi hicho nilikutana pia na Padre Priscus, alikuwa paroko na mwanzoni alikuwa ni mkurugenzi wangu wa miito mlezi.
Wamito.
Kwa hiyo akanipangia eneo la kufanya kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa hiyo nilikuwa naenda vigangoni kwenda kuhubiri, akasema umetoka theology sasa nenda kafundishe neno la Mungu kwa vigangoni.
Kwako nadhani haikuwa shida kwa sababu ulishaanza kuzunguka mashuleni YCS.
Ndio. Kwa hiyo ilikuwa very interesting na kwanza kujifunza Biblia, neno la Mungu, injili ya siku hiyo. Na tulikuwa tunauliza, tunawapa nafasi ya kuuliza maswali, kwa wale pia walikuwa wakiuliza maswali. Na nilifanya kwa miezi 4, then nikahamisha kutoka Itololo, then nikaenda Tanga ambako tuna nyumba yetu ya shirika na miradi. Kwa hiyo nikakaa Tanga kwa kumalizia huo mwaka wa kichungaji. Then mwaka 2015 Januari tukapewa daraja la ushemasi katika parokia ya Familia Takatifu Holy Family Njiro, na kipindi hicho alikuwa ni Askofu Lebulu. Kwa tukapata ushemasi tarehe 31 Januari, na baada ya ushemasi nilirudi Tanga kuendelea na sehemu hiyo ya ushemasi. Then tukapata na kuandaa maandalizi ya upadrisho. Tulipadrishwa mwezi wa 7 tarehe 9 jimboni Moshi na Askofu Isaac Amani ambaye sasa hivi ni askofu mkuu wa jimbo la Arusha. Na baada ya upadrisho tukawa na likizo ya mwezi mmoja, na baada ya hapo nikarudi Tanga kuendelea na utume. Na Tanga tuna kigango kwenye jumuiya tunayofanya ya Zaneti, lakini pia nilikuwa tukisaidia sana parokia za Muheza, parokia ya Hale, parokia ya Kabuku na parokia ya Manundu. Kwa hiyo tumeenda sana, na wakati mwingi maparoko wanawauliza Ijumaa jioni kama uko tayari. Kwa hiyo tumezunguka sana vigangoni katika kuinjilisha. Na 2018 nilipata nafasi ya kwenda kufanya utume nchini Australia, na kwa hiyo nikahama kutoka Tanga nikaenda Arusha kwa ajili ya kushughulikia visa. Na 2018 basi ile visa ilikamilika na nikaenda Australia, nikafanya utume kule kwa miaka 4 katika jimbo la Adelaide. Parokia inaitwa parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, St. Paul of the Cross. Na yeah, utume ni tofauti tofauti na Afrika na namna yao ya kufanya, fikra tofauti. Na basi baada ya
Na hapo ulikuwa unafanya utume sasa kama paroko wa huko au aha, huko Australia?
nilikuwa msaidizi wa paroko. Yeah, kwa hiyo tukasaidia ibada za Jumapili, vijana na pia kwenye nursing home, kwa sababu kwa wenzetu wana nyumba nyingi za wazee. Kwa parokia ilikuwa na nursing home kama 13. Kwa watu almost utakuta kila siku tunaenda kwenye nursing home moja kuangalia wagonjwa, kuwapelekea sakramenti. Na yeah, wakati mwingine makongamano, kuna group linaloitwa School of Evangelization kama ilivyo Charismatic Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nafanya semina zao mara moja kwa mwezi, ushauri na vitu vya namna hiyo. Na uzuri kule ilikuwa inatusaidia katika kubadili fikra. Unatoka kwenye tamaduni zetu unaingia kwenye tamaduni nyingine, na ambayo inatusaidia kubadili fikra. Wanasema mind transformation, we change our mind. Unaanza kufikiri tofauti, unaanza kuona vitu tofauti na namna tunavyofanya Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri, uzoefu mzuri. Na Januari 2022 nilirudi Tanzania. Then nikawa likizo kwa mwezi mmoja, na baadaye wakaniomba mkuu wa shirika nije nisaidie utume hapa Dar es Salaam, parokia Yohani Mtume na Mwinjili Tegeta, na ambapo nimekuwa nikifanya utume tokea mwezi wa pili tarehe 26 mpaka siku ya leo nimekuwepo hapa kufanya utume
Siku ya leo. Na Australia ulikaa kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4.
Yeah.
Kwa baada ya kupadrishwa 2015 ukapita miaka 2 pale, alafu tena Tanga na
5 Tanga, then 2018 ndio.
tukaenda Australia.
Yeah.
Hongera sana kwa utume hapo, japo ni muda mfupi kidogo, lakini naona mambo yalikuwa ni mengi zaidi.
Kabisa.